Maisha ni kitendawili, si kwa haya yalonikuta, mpaka naandika hili shairi. Maisha yamenikung'uta, kupata sikustahili, maana nilishatafuta, sikupata hata mbili, niliishia kujuta. Siku moja alfajiri, baba yangu aliniita, mengi yalimkabili, ugonjwa ulimshika. Nikimtazama wake mwili kachafuka kwa kutapika, niliziona hizi ni dalili, siku zake zimefika. Mwanangu, sinitegemee mimi, leo kesho nakufa. Nakusihi nenda mjini, mtaa wa Mbuluta, mama yako yupo huko, na imani utamkuta. Aliniaga baba yako, anakwenda kutafuta. Hayo ndo maneno ya mwisho aliyonisisitiza. Nikikumbuka leo kesho, moyoni ananiumiza. Kodi ilipofika mwisho, mwenye nyumba akanifukuza. Nilipata mateso, nikazidi kumuomba Muumba, ila yote sikujuta, japo maisha yalinikaba. Nikaenda mtaa wa Mbuluta kama alivyoniambia baba, mama yangu kumtafuta, huenda akawa msaada. Sikuamini nilichokikuta, anayejua ni Mungu Baba. Ama kweli dunia adaa, ulimwengu shujaa. Mama yangu hakunizaa, leo ananikataa, eti kisa kaolewa tena, na amesema hajazaa. Amehisi akinikubali mumewe atamkataa. Kwa hasira za mumewe akachukua kisu na kumuua mama yangu. Nilibaki kama mwewe, sikuamini macho yangu. Nilishikwa na kiwewe, inafuata zamu yangu. Niliganda kama sanamu, maana nilidata. Mara wakaja mapolisi, nashangaa wakinikamata. Nimempoteza mama yangu wa damu, lakini leo nakamatwa, ila sina kosa. Najipa moyo nitaachwa. Mwenye pesa sio mwenzangu. Nikapewa kesi, eti nimemuua mama yangu. Ili nisikitisha, nilimkumbuka baba yangu, jinsi tulivyoishi. Leo hukumu yangu ni kifungo cha maisha. Inaniuma sana. Masikini hana kitu na wala hathaminiki, wanaitwa sio watu, kisa pesa hawashiki. Inaweza pita siku na masikini hacheki. Masikini naye mtu, japokuwa hana kitu.